Na siku hii ya leo kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, tuko na mtaalamu huyu agent ambaye anajihusisha na kuunga watu Freemason. Lakini leo tutaenda kufahamu mengi, maana watu wengi wamekuwa wakitupigia simu kutamani kufahamu na kujua wanaweza wapi kuwapata watu wa namna hii, kwa maana vijana wanataka kuwa na utajiri ambao hawa ndugu zetu wamekuwa wakiuonesha kwa watu kadha wa kadha. Na leo tuko hapa naye, tutaenda kufahamu mambo mengi kuhusiana naye, namna gani unaweza kujiunga, anapatikana wapi. Mkuu, kwema?
Kwema, habari yako mwandishi wa habari?
Salama kabisa. Bila shaka nafikiri unaweza kujitambulisha jina lako.
Ndio, kwa majina naitwa Mr. Kadungule. Yeah, ni kiongozi na ni mwanachama wa chama cha Freemason. Ndio. Yeah.
Kwa hapa Tanzania ama
Mimi ni kiongozi Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Yes. Yeah.
Una muda gani tangu umejiunga na chama?
Mpaka sasa na miaka 17, mpaka sasa na miaka 17. Yeah. Mara kwanza nilikuwa ni dereva wa kwenda Kongo kwa masafa marefu. Tunachukua mizigo bandarini kwenye makontena, tunapita Zambia, tunakwenda Lubumbashi Kongo huko. Lakini kuna rafiki yangu mmoja akasema, kwani usumbuke una udereva, kwani usiachane nao? Oh, akanishika mkono akaniingiza kwenye chama hiki, na baadaye baada ya miaka 10 nikapata uongozi wa kuweza kuwasaidia watu wengine kuingia katika chama hicho. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kumbe kabla ya kuingia ulikuwa dereva malori?
Nilikuwa dereva wa malori, makontena makubwa kutoka Dar es Salaam bandarini kwenda Kongo, Zimbabwe, kwenda Zambia. Yes.
Na nini hasa kilikuvutia kuingia huko?
Cha kwanza kabisa nilikutana na changamoto nyingi katika udereva, ajali nyingi barabarani, kuingia Kongo kule kutekwa na wale waasi na nini. Nikaona niachane na kazi ya udereva, nikaamua niingie kwenye kichama. Kwa sababu walikuwa wanasema wanatishia mara kuna nini kuna nini, lakini nilivyoingia nikakuta ni chama kimoja kizuri kinasaidia watu. Yes.
Kizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Na unaweza ukatuambia hapa, kuna mtu anatamani kufahamu, maana tofauti ya watu ambao wanasikia nje na wewe huko hapa leo, tunatumaini utapata mambo mengi sana kufahamu. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ni chama fulani ambacho ukiingia kutoka si kitu rahisi. Wewe uko hapa leo, mtujuze.
Sasa utaingia afu utoke kufanya nini wakati ni chama ambacho kimekusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Kama mimi siwezi kutamani kutoka kwa sababu ni chama kilichonisaidia mimi, nimejenga majengo mengi na hoteli zangu na biashara, nasaidia watu. Kutoka kwenye udereva kuwa dereva wa malori, lakini sasa mimi na malori yangu na makontena yangu karibu 40 50 yanapeleka mizigo huko Kongo. Yes. Kwa nitoke kwa ajili ya nini wakati ni chama ambacho hakina madhara yoyote? Wanasema kuna kafara ya binadamu, hakuna kafara ya binadamu. Tunatoa kafara ya wanyama kama ni ng'ombe au kondoo au nini. Yes.
Kwa hiyo kwamba ukweli ni huo, hamna mambo ya kutoa wanadamu.
Hapana, hakuna kafara ya binadamu. Tofauti na watu wanaweza kawa na hadisia mtaani kwamba Freemason wanatoa.